Yo. We are the street. We are the street. Yo. Yo, wagwan, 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 my good people. Si mnajua tuko wapi? Tuko wapi?
Street School Podcast.
School Street School.
We, nini we? Sikia watu na ni wasanii venye wanaongea. The instrumental itself venye manze mpaka tumeintroduce manze hii tumerudi after 8 months tumekuja mpaka na ngoma. Ngoma yenyewe imechafua alafu tuko wapi? Street podcast. We kuli rada. We rada.
Ah, vile wanasema from the bottom to the top. Ama leo tunaanzaje? Top tu na tukae huko top.
Yeah, so my name is Kaysan and they call me On to the Next. Alafu unajua ni aje? This is the Street Podcast. Cha kwanza nitoe nywele. Unajua kwanza mbona natoa nywele ndo niwachapie. Manzee Shospeed alikuwa Jamaica, alafu alisema unajua dread zilianzia wapi? Dread wasi wanazijua na Bob Marley, lakini dread walizijua na Mau Mau from Kenya. Imagine mse kutoka Jamaica anasema, ah, we mwana Rasta man wewe. This is the Street Skul Podcast and they call me Kaysan manze, na leo siko peke yangu. Galdem sijui ameenda wapi. We kama umetekwa nini? Irene ushatekwa umeniacha nini? Yeah, na niko na wageni hapa, wageni wakuu watajiintroduce. Yeah, so today it's kind of different, but before I talk about the topic, let them introduce themselves. Sijui tutaanza na side gani? Kushoto, oh, hii ni kushoto, hii ndio kulia. Kushoto kulia na kushoto kulia na. Unajua mimi ni millennium, so nakumbuka P unit. Which side?
Cha tuanze ile side.
Kushoto kulia.
Okay, good guys. My name is T-Boy 39, representing 39 double chill kama kao.
Mhm.
Yeah, mi ni rapper.
Msanii anauza sera hapa.
Bana, siku zote.
Hii side ingine tuko na nani?
Ni aje wasee, Beats by Gwan hapa, representing 111, na pia manzee mimi ni singer na songwriter na bado music producer.
Nasikia music. Najua ameshasikia Gwan made it. After kusikia VMAK Nation, nasikia tu Gwan, wazee wanasemanga ni Gwan made it. It's Gwan made it, right? Gwan made it. So ndo upika, huu mpishi, Ukiacha tu maringo kidogo huku VMAK unapikiwa beat. Si Rongai. Huku VMAK unapikiwa tu beat. Yeah. So he's Gwan, he's T-Boy. T-Boy amesema 39, right? Huko ni wapi?
39,
Unajua mimi najua 1960 ni Kayole. Ukiniuliza mimi area yangu najua ni number 24 which is Karen. Huyo unajua ni 111 ni Ngong.
111 State.
We 39 ni wapi man?
Okay, hujatembea bana.
Mimi sijatembea bro.
Kangundo Road yote.
So sasa unasema sijatembea na wase wanajua mimi I got keys to my bima. Natembeaje?
Yeah. Ndio maana hujui hiyo route.
Mimi sijui kutembea kwa wapi, najua Joska.
Lakini najua umekuwa huko Kangundo Road yote. Joska Malaa kutoka Ruai huko kote ni Ruai.
Ama, ukienda Macha, but sijaipita Joska. Yeah.
Kuna Ruai, kuna Kamulu hapo katikati, alafu saa Joska, alafu saa Malaa huko chini.
Malani huko chini.
Huko chini sasa umeshamaliza sasa kutoka Nairobi sasa waelekea kule Ukambani
Ndio sasa tunacheki, ndio maana mimi sijaienda huko.
bana.
Sikunywangi hata maziwa mala. So siwezi enda Mala.
Malaa, eh?
Ni mbaya.
Kali sana, ni mbaya.
So today tunatoa, acha tubonge about music. Yeah. Unajua, let's talk about music. Tuko na producer Ray atatuambia mambo yake challenger ni gani, tuko na Misa. Me I'm just a neutral person wa kuinject. Unaget. So tuanze na producer, like how long bwana umekuwa umefanya shughuli?
Hii mwaka tuseme ni mwaka yangu ya tisa, ninth year in music, professional.
9. Bro, uko karibu kuitwa legend. Uko karibu kupiga inaitangwaje one decade.
Man, one decade in music.
Yeah. What? Mhm.
Production yenyewe unapata nilianza kurecord like professional, nilianza kurecord wasee 2020.
Yeah.
So tuseme sahii ni mwaka ya sita, but mziki nimekuwa since hiyo saa Tuseme 2020, 2016 mpaka saa hii. Unaona, so ndio maana nasema 9 years. So hiyo time ndo nilianza hiyo journey ya production.
9 years.
So naweza sema acha tuseme 9 years, but professionally 6 years. Hii ni mwaka kaa ya saba ndo tunaenda kuingia.
Kuingia. Okay, mimi nikitalk about miaka, kucount miaka ya kitu yenye nimedo, I think huwa ni count different na mimi na I think with other people wenye I guess ni tulikuwa tumecount. Sisi hatucountingi the years zenye tumekuwa kwa struggle tukijaribu kutokea. Si count the year which we went professional out, like the year kama na counting the year yenye nilikuja tukakuwa big. Hapo ndo naweza count. So una count pia the time you started, not the time that you became big.
Sasa unajua nimehesabu hivyo juu unacheki like okay, wacha tuseme kaa ni hivyo na hiyo hesabu yako.
Yeah.
Tuseme saa 2019 ndio mimi nilianza kurecord professionally. Unaona? Alafu sasa tukihesabu hiyo ni kaa 7 ama 7 years hivi.
Seven, ah, nice.
But sasa kutoka to music in general ni kutoka saa hiyo 2016.
2016 ndio nianza kuingia studio. Ah, nice. 2016 mimi nilikuwa na hit song.
Man.
This I celebrate 10 years in the game, man. So mimi sihesabu the time that nilikuwa naimba, bila hesabu time. Like nilikuwa naingia chuo, nasikia ngoma yangu, napanda matatu, nasikia ngoma yangu, nimetulia home, nasikia mimi ndio topic. Right? So na count 10 years in the game, nasikia raha, nasikia raha, nasikia raha. And I think tickets will be out. When I'm turning 34 this year, ndakuwa na celebrate my 10th decade, first decade, manze.
Congrats man. Congrats man.
Manze, nitasumbua. Niko na mamzuka hata sasa sija release ngoma, sijui nashindwa hata ni lini. Sijui nashangaa yani niko na mzuka mbaya mbaya. So ndo producer wangu anaitwa Bwana. Tumesikia kutoka kwake, acha tuende kwa T. T, umeifanya for how long now?
Kiuliza mamangu, labda nikiwa kwa tumbo nilikuwa na rap. Lakini mi nimekuwa nikifanya, mi nimekuwa more of a freestyler. Ile like kujinice tu, like venye tuko hivi niwaambie, wase mnasikia hiyo beat? Mnasikia hiyo beat? Na labda hata ni beat labda iko kwa TV ama mali tu imeplay. So na freestyle, so sikuwa najua ni kitu naweza chukulia like step serious, niingie stu nini nini.
Serious.
So tuseme kuingia stu nimeanza kuingia last year. Ile saa kuwa serious ku put ne kuingia kwa booth sasa ndio ni record.
Na muziki.
I'm not really a newcomer though.
Yeah. Siku hizi unajua studio zingine hazina booth. Story ya booth tulisahau na ndio kuna road na wao.
So
By the way, hata tueducate hata producer kwa hapa. Bro, watu siku hizi wanaweka booth, ni kuchocha wasanii.
Both most of the time unapata siku hizi hata watu wengi waitumii.
Watu watumii booth.
natumia booth.
Software inafanya kazi more. Na pia as long as uko place, iko haina noise.
Kuna vitu kwa studio ni for image, like unapata msee ameweka booth ndio msanii akiona kuna booth, anasema ile studio iko na booth imeishia.
Yeah. Anashtuka. Iko na booth. Msee mwingine amekupambia kukutia zile mama nini makreti za mayai.
Yenye
Ai bro, hapo hapo tu.
mali wewe na producer mnaona kuna glass.
Kuna glass. Alafu anakuweka ndani ya mtungi.
Unatoshea ba
Ni mbaya. Au wakaa kuweka ndani ya mtungi uko juu ya beat.
bana.
Like instrumental either ikuwe loud ama vocals zikuwe. Ni kweli. Najua mimi umesikia hizo vitu.
Ni kweli nimesikia manze, nimepatana nazo sana.
Umepatana na hizo vitu. Challenge as a producer kudeal na wasanii. Challenge gani unawahi?
Sijui ni mingi
Tuambie.
lakini kitu ya kwanza naweza sema like, kwanza kujua kenye unataka. Unajua kuna watu wana record kwa studios na wajui quality ni nini. Unacheki msee amesikia ngoma ya msee unasema nataka ngoma kama hii, nataka ngoma yangu isound kama ngoma ya huyu msee. Na sasa hiyo wewe sauti yako ni different.
Na wewe si huyo msee.
Unacheki wewe si huyo msee, kila msanii ako na sauti yake. Sauti yako na yake haziwezi kuwa the same.
It's a different thing.
So ukisikiza ngoma ya msee useme nataka ngoma yangu ikuwe kama ya huyu msee.
Yeah.
Umesikia hii ngoma? Unapata inakuwa challenging sana kuambia msee haiwezi kuwa hivyo, unaona?
Yeah.
Challenge nyingine unapata hapo kwa bei, unaona?
Okay, studios ni different. Kuna studio itacharge bei fulani kulingana na quality unataka. Kuna studio itacharge expensive, kuna studio itacharge cheap. But at the end of the day, kama msanii unafaa kujua quality yenye unadai ni quality fulani. That's why nasema the first thing nimesema quality. Wasa wanafaa kujua ni gani. Alafu kumbuka muziki ni all about pia image. Unaona? Unapata hii sound ukishatoa, utaenda ujenge world na hii sound. Ndio mafans wako wakiona hii muziki wanasema eh, nyewe msanii amecreate kitu nayo. So unapata mi naweza sema wasanii wengi hawajui hizo vitu, hawajui hizo ati nafaa nikishatoa hii ngoma nafaa kuiplania venye itatoka, nafaa kuipanga vida, nafaa kuipanga like ukitoa ngoma unafaa kuwa umefikiria hizo vitu zote. Si wewe umetoa album. Sasa nikikuuliza album yako, si umefikiria venye kila video itakuwa, like every vibe yenye utaintroduce kwa hiyo nini. So unapata wasanii wengi wako nataka kuimba, nataka kuimba, but haja plan, unaona? So ni muhimu kuplan. Kitu ingine, una expect ngoma moja ikulipe, wewe unajua. So unakuja unaniuliza, hey, sasa hii kitu itanilipa kweli? Like, na ni ngoma ya kwanza, unaona? Sasa mtu kama huo unamwambia tu yenyewe, bro, hii kitu inaweza lipa, lakini lazima ukuwe consistent. Huwezi toa tu ngoma moja alafu ukae, lazima ukuwe na hiyo plan, unaona? Unapata wasanii wengi, the more songs you release, the more fan base yako inaenda ikigrow, inaenda ikigrow.
Ina grow, yeah.
Sasa watu wengi hawataki kucommit, na hiyo naweza sema ni challenge kubwa sana. Na mi kitu naweza sema, muziki inahitaji do. Mi sitaki kudanganya ati oh, ati nini tunaweza fanya bila kutumia pesa. Lazima utumie do na time yako lazima utumie, na most of all lazima ukae chini uplan, useme hii ngoma nataka ikuwe hivi, nataka at least nipate a few, like ukuwe na at least inaitwa aje, projection ya bali unataka hiyo ngoma ikufikishe. Hivyo ndio mimi naweza sema. Challenges ni nyingi sana, sidhani ka naweza zimaliza, but wacha tuseme tu hiyo msanii kujua kenye anataka. Hiyo ni na feel wasanii wengi wakijua hiyo itakuwa rahisi. Ukibuild hiyo image na hiyo brand yako inakuwa rahisi. Naweza kupa example na msee kama Khaligraph. Khaligraph ameunda brand yake, design yenye hata aende wapi, like unajua ni OG amekuja, like msee amejipackage vizuri. So wasanii wengi hawajui hiyo story ya kujipackage, na nafeel hiyo ni challenge kubwa sana. Yeah. So hizo naweza sema hizo ni among the few naweza sema. Yeah.
Nisa ameingia kwa deep thought, amepotea kwa mama. Nisa, one producer amesema yake. You as an artist na sasa, we ni customer wa huyu producer. What do you expect kwa producer? First thing ukiingia studio. Ama acha tuanze wewe kwanza as an artist.
First thing,
Wewe siku ya kwanza kuingia, like ukitaka kufanya muziki, nini ulikuwa nao? Usiseme venye unajua saa hii. What did you have in mind that time?
Expectation. Okay, unajua kitu ya kwanza msanii ukiwa na idea ama nini, uwe mwenyewe unakuanga umeshajihype. Unaona kuna venye unakuanga umejihype juu labda ngoma uliandika ukiwa solo most of the time. So like kuna venye hata the back of your mind kuna beat inapiga, kuna rhymes ziko kwa akili, unaona? So ni kuzi put into action. Na sasa uko na ile mentality na expectation ya venye ilikuwa kwa akili ndio itokee. Sijui kama ushaiota kitu alafu next day una expect ikue hivyo.
Hiyo.
So mimi siku ya kwanza nikiingia stu, ndio niko hyped, nasema itaingiana na beat. Sasa sijai record. Most of the time nikiandika niko low, so unasikia weka power, weka power, unaona?
Haiwezi bila power bana.
Haiwezi bila power. So unajua, kwani mambo ni tofauti? Nilikuwa nadhani nikiwa tu, yani nikiekewa tu mic vitu zita
Lazima ukuwe na power. Una haribu tu.
lakini bado niliona ni process bado inataka kulearn. Kuna staircase fulani hata kwa usanii tu venye amesema Khaligraph ako bado niko sure ukimwangalia 10 years, 10 years below, like kumwangalia 2016 si the same Khaligraph
Below.
Vile hapo.
ako sahi. So hiyo ndio kitu bado pia mimi nimekuja, hiyo ndio lesson yangu ya kwanza, like kuna vitu una learn.
Hata Khaligraph wa saa hii ni mkali but haangushi mangoma venye alikuwa anaangusha.
Angusha,
Unajua akikuja kwa game Khaligraph, Khaligraph zilikuwa zinatoka venye alizianza, but sasa I think hata tuko na Around tunago one year without, unaget.
zinatoka.
Na kwa mwaka hata alikuwa anatupenga mbili, si ndio?
Imagine.
Ilikuwa one ama mbili?
Moja moja.
Moja kwa mwaka.
Moja pa year.
Ilikuwa moja per year. But sisi anakawianga sometimes bila hata kufanya.
Moja. Sasa amekaa, si alikuwa, nilikuwa nimesikia akisema ati I think ni ya mwisho.
Yenye alifanya.
But wacha tuone, unajua you never know.
Lakini pia alikuwa anakuchanga mangoma mangoma hadi ma freestyle siku hizi I think hii mwaka ndo amejaribu jaribu.
Amekuwa akitoa toa.
So wewe ukiingia studio, nini hiyo producer ashai kuambia ukasema huyu jamaa kweli kweli anadhani yeye ndio super, yeye ndio super kushinda wote hawa? Nini ushaisikia producer amekwambia ukasema huyu mtu na yeye kweli rada ni gani?
Ile kama kunikatisia hivi.
Unajua kuna hiyo kitu unaambia watu wanashangaa, na huyu kwani huyu kweli anadhania mimi ni nani, anaitwa Adele. Nataka hapa nani? Justin Bieber, nataka nitoe masauti za John Legend.
Bana. Kuna venye mi nilikuwa naambia nini, like sound yangu, I think sijui ni tuko tumeelewana, kuna venye nadai kusound tu. Naona venye Gwen alikuwa anasema kuna bado kwa expectation yenye mi niko nayo nataka kusound. Then venye after production venye mi nilikuwa na sound, I guess hata story wewe unaijua vizuri.
Wewe ndo unanichapia, mimi sikukuwa hapo kwa wewe mchapie.
Si mambo na ati, si mambo na ati aliniambia, ni mambo na ati.
Unajua mimi nilipata umeko kwa chupa kama
So unaona expectation.
huko huyu jamaa kwa chupa aliyeko kwa mtungi.
Then unajua kuna feedback unapeanga producer. Kama mimi sikia kwanza Gwan nilimwambia yenyewe, hapa yenyewe
Mm.
Umepiga.
umepika. Hii ni mchuzi kweli.
Na ukampa mtu kama chakula.
So mimi nikiambia producer like, hey, mimi na feel we, yani niambia ni mariva nini nini nini, lakini naambia hey,
Eti Mariva mpa nini? Mariva kwanza wewe Mariva unazielewa.
mimi nasikia nikaa kuna
Unazielewa kwanza.
unaona mimi
Ngoja tuanze kwa Mariva. Mbona uliambia Mariva, mbona ulizielewa?
mariva msikuwa naelewa. Lakini ile excuse ananipatia ni ati ametumia mariva kiasi kiasi, unaona?
Ni mbaya. Na ukaambia Mariva ukajua.
So na mimi
Ngoja kwanza. Ule kwa Mariva ukajua producer amefanya kazi.
najua producer yenyewe amefanya kazi mariva, lakini mbona si sound venye si atoi river atoi hii river, basi tuone kama at least nda sound venye
Je, ya Mariva. Bwana. Producer. Mariva ndio yeye.
mariva baba.
Ambia msanii Mariva. Msanii leo Mariva wakajua wewe wewe wewe.
Acha nikwambie tu, ndo nakwambia, ndo nimesema ni fiti mtu ajue kwanza kenye unatafuta, unaona? Hata mi advice msee ni heri umplayie at least hiyo ngoma yenye maybe inafanana na yako, akae akijua kenye wewe una expect, unaona? Kaa unakumbuka nikikuuliza, unaweza sikia beat yenye ume practice nayo ama nini, lakini sasa unapata pia ndo unapata challenge kubwa, unapata msanii pia hajui producer anadu nini, unaona?
Nini
Sasa akimwambia hiyo reverb, msanii anapiga hesabu, anasema reverb tena.
Producer amefanya kazi.
Sasa kama mimi hudeal na hiyo kitu sana na msanii, juu mtu hajui difference ya autotune na reverb.
hiyo river.
Mariva
Sasa anataka umwekee autotune but anajua ni reverb. Niongezee reverb basi. Niongezee. Sasa yeye anajua like hiyo sasa ndo anajua ni reverb.
Mariva ndio amefika sasa.
Unaona? Sasa ndo nasema ni vizuri at least kuwe na hiyo, unajua hii kitu nataka hii sound design fulani.
Sasa unajua ni producer. Sasa msanii ako kwa Mariva, amelan. Ni Mariva tu.
Ama hata tusemeaje, hadi mimi nilikatisia huyu producer kumwambia si feel Kenya ameproduce, labda mimi nilimkatisia ama niaje Gwan.
Kenya anafanya.
Lakini mi nasemanga ni heri umwambie kuliko ikuwe yeye nini huyu msee hakusema, unaona?
Kweli kweli. Heri
Mi hadi na prefer uniambie bwana, hapa hii kitu sisikika iko fiti, ni exchange nitakubadilishia. Hivyo juu ngoma si yangu by the way, na ngoma si yako, ngoma ni ya mafans.
ni yako. Ni mafans.
Mafans.
So hivyo ndo mi
I think hata nishai kuambia kitu, ngoma ni ya mafans si yako, si ndio?
Niambie
Ngoma na I think hapo ndo maartist wengi go wrong. Wewe venye unasikia ngoma yako iko, wewe hivyo ndo unasikia uko sawa. But ask yourself tu, unaenda mbona unafanya ngoma?
Mama,
Wewe acha tu, wewe mbona unafanya ngoma?
mi nafanya ngoma. Kitu ya kwanza niko interested kufanya ngoma. Juu najua nikianza na hiyo interest itafanya ni put my best kwa hiyo ngoma. Juu kama singekuwa na interest
Wewe
Sidhani kama hata ningekuwa na put in time nini.
Second.
Second, nataka ngoma ilipe. Hiyo, hata hiyo ndio first.
Hiyo ndio first.
Lakini reason ya kufanya ngoma ni ati niko na ngoma ndani yangu.
Wewe mwenyewe ni ngoma.
Mi mwenyewe ni ngoma. Unaelewa?
Aya,
Au unaelewa hivyo venye nakuambia.
the third one uko na ama hizo mbili?
Then the third one ni yenye naweza sema nafanya ngoma, ngoma ndio zilini inspire bado kufanya ngoma, like kwa upcoming. Mi nilikuwa nasikiza kina Tupac nikiwa na 5 years. Wewe huwezi amini. Unaona kama
Ah, no. Mbona nisiamini na sikuwa na wewe?
nikiwa
Unajua kuna kitu moja, kuna kitu moja kwa life wasio ni bamba. Sasa mimi naanza kuambia.
Huwezi amini.
Wewe siamini hata nikikwambia. Bro, nakuamini kwa sikukuanga na wewe, siko na nige.
Kweli.
Unajua? But tukianza kutoka about saa hii, vitu unafanya saa hii, siwezi kuamini juu niko kwa hii, niko on your life, niko in your life that time, ndio?
That time, eh.
But before sikuwa kwa your life, kwanza on your teenage, your early age years, mbona naweza kubisha nawe vitu ulikuwa unafanya ukiwa mtoi na siku
Juu most people hawakuwa wanazifanya. Mimi naona nikaa nilikuwa different, eh.
ulikuwa different. Sasa mimi nikikwambia difference yangu hata
Hata mimi sitaamini.
unaona sasa.
Kila mtu ako tofauti.
Ni ukweli, hata ukiniambia sitaamini.
So ulikuwa unasikiza kina Tupac?
Nasikiza kina Tupac. Like unaona through kuwasikiza bado imeni inspire nifanye ngoma. Juu kitu kuna ile image wana put, kuna message bado walikuwa wana put across, so ikani motivate mi siku moja naweza fanya ngoma, unaona. So mi bado nikifanya ngoma na niko na ile hope na target that inaweza bado inaweza
Nadhani siku moja.
inspire mtu siku moja afanye.
Siku moja. Sasa my second question is, hey, manze mic yangu ilishuka kama 1994. We, rada kwani ni mbaya. Wacha kwanza nikapiga roko. We, roko roko. Sasa ukigrow, let's talk about Tupac alikuinspire, si ndio? Kumaanisha unafanya hip hop.
Ni hiyo ni example tu nimepeana.
Ni example.
Mi nafanya blend
Blend ya nini na nini?
hip hop, dancehall.
Aya, sawa, acha nikushike kwa hip hop. Juu dancehall unajua unaweza nijibu haraka. What do you know about hip hop music?
Hip hop music. Mi najua more about hip hop music from kutoka kwa culture, wachana hata na music. Hip hop kama culture yenyewe, like ni a whole culture, lifestyle, kila kitu. So like kwanza kwa tuseme tu dressing nini, kila kitu, the music, hizo zote ni part ya hiyo culture, unaona?
Lifestyle zote.
Lifestyle, kila kitu, like ni kitu una move, ina move, una move nayo, si ndio? So mi Tupac ni mmoja watu nilikwambia nilikuwa nasikiza. Wacha nikupe reason behind mi kusikiza Tupac nikiwa 5 years. Nilikuwa na manko wenye hiyo time walikuwa wabigi. Kuna wenye walikuwa high school, so hiyo ndio ilikuwa kitu cool kwao kusikiza. So unaona most of the time na hang na big uncle ni so anasikiza BIG kwanza kuna matatu huko kwetu ilikuwa inaitwa BIG, Notorious.
Na nasikiza Biggie pia.
Ah, nasema huyu Notorious ndio nani, unaona? Hiyo
Producer, wewe umetengeneza hata ma hip hop. Culture ya hip hop unaijuaje? Ndio tuonekana tuko on the same page.
the same.
Mi nasema ni kitu ilitoka huko majuu, unacheki, ni kitu ilianza huko ikakuja ikakuwa kitu inafanya dunia mzima. Unacheki, mostly sasa tuseme ilianza hizo 70s na wase 80s huko hip hop za kina Dr. Dre nani hasa ndo tuseme wameibuild ikafika kina Ice Cube, kina naitwa nani mse, kina Snoop, like ni wengi sana.
Nice Cube. Ni wengi sana.
ZE.
So unapata hiyo kitu ilianza hizo time ikakuja ikaenda ikievolve. Nacheki kaa sahii wenye wana rap sahii kina Kendrick, kina Drake, huwezi compare na wale wase walianza hiyo time, hata hizo group za kitambo. So naweza sema hip hop ni kitu ilianza, sema ni kitu ilianza tu na unajua ma blacks wali come up na kitu yenye imelast By the way, imelast sana. Yeah.
So, mimi mmeniambia, but mimi kuna kitu, kuna answer mnipe, like hip hop, why hip hop kwa wasee? Nani anaweza niambia?
Hip hop kitu ya kwanza kwa
Mbona ulikuwa una understand hawa wasee walikuwa wanafanya nini hip hop kwa nini?
okay, like unajua most people venye amesema ni blacks. Blacks kuna nini walikuwa wamepitia.
Yeah.
Origin ya blacks kwanza kuwa huko ni through slavery ndio ilikuwa iliwaweka huko. Then ukapata then after slavery bado kulikuwa na hii racial nini profiling, unaona like unaambiwa wewe like unakumbuka hata hiyo time ndio hip hop ikuje kunini, kulikuwa na black neighborhoods, white neighborhoods.
Racism.
So alafu kulikuwa na differences in nini social life yao, kulikuwa na differences kubwa sana, like ungepata nyinyi kuna basi hamngepanda, unaona, so kulikuwa very different.
Alafu kitu ingine unapata hawa wazungu ngoma zao ni hizo marock, hizo mangoma hardcore, hizo makelele. So ay mablacks wakaona hizi ngoma jo, hizi ngoma wakaamua ku create ngoma zao.
Bana. Then blacks eh then hip hop wao walikuwa wanataka ku express like hata ukiangalia nini mingi za hip hop ni ku express hizi social issues.
Sasa hapo sasa nao ndo unaweza vitu zingine zote niliambia. Sasa ndo unaongea. Hiyo ndio kitu nilikuwa nataka uniambie.
Hiyo nini
Hip hop may think blacks walikuwa juu, blacks ndo wako big kwa hip hop.
Hip hop.
Walikuwa wanajaribu kuexpress. Una get? Like kwa hood zetu sisi tuko hivi kwa hii ndio life yenye tuko nayo. Sisi ni mablacks tunafanyanga hivi. Polisi wako na racism, ndio? Kwa sisi ni blacks tunatreatiwa hivi kwa tuko kwa land ya whites. Vile tu umesema, but ilikonga hip hop ni more of a dressing issue. Mimi naweza sema, si ndio? Juu dancehall ni about party. Rocks ni kaa wazimu, ni kaa
Reggae ni conscious music.
Rocks ni wazimu tu, wazimu tu. Hapo unaona rocks ni wazimu.
Aya,
Sasa rock, mimi niko na best yangu anaitwa Malo. The grow hapo Karen. Nadhani kila mtu wa nini wa kuwasaidia kufuga estate na the same road kufuga estate na kuenda road estate. Wanamjua. Malo. Oh, like, sijui hiyo sauti inaweza itoa. Unajua venye wasee wa rock, unajua venye wasee wa rock wimbo.
Kuna rock.
Like Malo. Kwa estate mngejua tu Malo anaimba. Hata kuja mtaa kwetu mnajua mtaani tu mtu anaimba rock, amejichora matatu, gitaa yake amechora, unajua sasa yeye yako amejitoboa, but watu wa rock hutoboa hivi
Lakini ndio kwa amejitoboa unaona.
Mamohawk pia nywele.
mamoho, alafu most of them lazima kuna kale kachupa ka mnyweso, kale ka silver, aka nini ka aluminium, unakajua kale wanakapiga, jaribu cheza na hiyo utauawa hiyo kachupa ni
Nakajua Lakini saa kesa nacha nikwambie kitu, unajua saa music wise kuna venye ni funny juu utapata ushaipata mtu wa rock ameinspire mtu wa hip hop somehow. So in some way tu kuna like kuna venye unapatanga like
By the way ni possible.
but mimi
ukikuja kuangalia inaweza kuwa labda si lyric wise, lakini inaweza kuwa like ni fashion wise. Umekumbuka Migos wakitokea kwa nini kwa scene, Migos walikuwa wanavaa, wakuwa like the typical hip hop stars wenye tulikuwa tunajua, walikuwa wanavaa kama ma rockstar, wanakuja wametuck in, wamevaa zile ma cowboy nini ma silk shirts, unaona, na kina nani tulikuwa tumewazoea ni mashati kubwa kubwa, ma baggy trousers, ma Timberlands.
kubwa.
Hawa kuja kutuonyesha kuna side ingine unaweza vaa jeans na hata zinaitangwaje hizo viatu, sijui jina, zinakaa zina shine hivi, yeah. So music bado kuna venye tu sometimes unapata vitu mingi zina blend tu somehow, unaona, like hata ukiangalia kitambo si tulikuwa tumezoeanga reggae ni ya wale watu tu marasta nini nini pole pole, lakini hebu angalia reggae stars wa sahii kina nani, ni watu bado sasa hao ni kama wamekuwa inspired na watu wa hip hop kidogo nini, like kuna venye tu bado unaweza draw inspiration from different genres, kitu kaa hiyo.
Ni kweli.
Nimekusikiza, but sasa kuna mahali umebandi. Mtu wa reggae anakuwa mtu wa hip hop anakuwa inspired by mtu wa
Eh? Rockstar.
mtu wa reggae anakuwa inspired na mtu wa hip hop.
Hip hop.
So mi nataka kukuambia hivi, hip hop imetoka kwa reggae, do you know that? Ushajua hivyo?
Enda fanya research.
Mm.
Hip hop ni mtoi wa reggae.
Mm.
Hip hop na dancehall zimetoka kwa reggae.
Mm.
That's why ungeona hata mse wa hip hop ni easy sana kufanya na mse wa reggae
Mm.
Ngoma.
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 Sijui kama ushaangalia hapo.
Mm.
But
Enda fanya research hiyo. Hiyo tu nakwambia, enda tu Google utacheki the roots za hip hop zimetoka kwa reggae.
Mm. Yeah. Mm. Reggae.
Hata ukiangalia tuseme production wise, ukiangalia BPM ya hip hop na reggae ziko the same.
Reggae.
Unapata kama hip hop boom bap zinakuwa 90, tuseme 80 to 90, bado reggae unaweza chapa one drop, one drop 80 to 90 roots ne
One drop. But then one drop zinakuwa ni kama tu ni kama ki hip hop ki design.
tuseme one drop ni reggae fast, unaona?
Mm.
By the way, kuna hii formula ya unacheki kama dancehall ni reggae fast,
Mm. Eh.
Si, that's why nimekuambia.
unacheki, so naelewa I think na understand ukisema.
That's why unaweza pata hata kwa category ya reggae, kwa mawatu wanaekanga reggae raga
Mm.
Mm,
Mm.
song of the year.
mm,
Unaona wanaekanga hivyo reggae raga song of the year.
Mm.
Utaipata kwa mawatu nyingi wekangi reggae ama raga peke yake. Juu raga ni it's a dancehall. So raga ni
Dancehall, eh.
mm, mm,
dancehall. That's why wanaekanga reggae raga.
Mm.
Hip hop tu utajipata iko peke yake kwa it's kinda like hao walijitoa
mm,
Mm.
wakakaa kivyao. Ukiangalia hata msee kama anaitwaje DJ Khaled.
mm, mm.
So anaenda anatafuta kina Buju.
Mm.
Ama uoni anaenda anafanya hivyo.
Anapiga kikolabo.
Anaenda anatafuta wase
Nabuje.
Mm,
kina Jackie ambako unashangaa, huyu msee anafikiriaje?
Mm.
Ukisikia venye the blend iko, Khaled anakuanga so genius manze.
Mm.
Sijui kama unaonanga kitu DJ Khaled
mm,
Mm.
hufanya.
mm, mm,
Ule mjamaa ni genius, anakaanga hivi anaangalia anaona wewe nikileta huu jangu na huu jangu
Mm.
mm.
inaweza. Juu hata kombe ukiangalia combination ya nani ya DJ Khaled akileta kina Augustine Singh,
Nazo.
Masina kina Chris
Sina
Singh, akina Chris Brown,
Brown,
mm.
alete Nicki Minaj,
Future.
Rick Ross hapo.
Future, uangalie I'm the One venye alileta.
Mm.
But then I'm the One, ushisikiza I'm the One, saa zingine unajua kuna kitu unaweza toa from I'm the One ni sound reggae. Ukitoa hiyo tum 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 tum,
Mm, mm. Ukisample fit ina
Mm.
hiyo ni reggae. That's why nakwambia zinakuanga zime nini? Hip hop imetoka ni mtoi
Mm.
wa reggae.
Mm.
So ukiangalia combination ya nani venye ufanya anaitwaje? DJ Khaled, he's so smart manze.
mm, mm,
Naambia magiza inaenda lakini bado ni kama ndio tuko katikati.
Mm. Ndio tumeanza
Ndio sasa ndio wakati sasa ndio umeanza.
mm,
Devi, wakati ndio umeanza.
mm,
Relax ndugu yangu. Ai, gaki baba.
tujiongelea hata genge.
Watunyarire bana tupati yako time. Wacha tuonge yako kitoko papa.
Mm. Mm. Aye.
Nitakupangako sawa. Sasa ndio tumalize hii juu sasa itakuwa tumemaliza kati, tutakuwa
Eh.
mm,
tumekati kama tujamaliza.
Mm.
So mimi ningetaka nani anaitwaje T
Mm.
ubonge tu na artist.
Mm.
Kuna mse ataona maybe wewe si mbigi kama yeye, maybe mwingine ataenda kutafuta aseme ah, huyu mse anaweza niambia mimi kwa ngoma nyingi kumshinda.
mm,
But mi huambianga msee, it doesn't matter how old you are ama how young you are to be smart ama to act mature.
Mm.
Ina come to, unajua unaweza kuwa hata uko 18 na ukisimama na mtu hata kwa 40 mtu anasema uko smart na 40 guy, 40 guy ama 40 person and stuff.
Mm. Mm.
So mi naweza taka tu bonga tu na msanii tu mwenye ako hapo, like kitu yani wewe nini na kumangu nasikia mimi nataka kuambia msa hii hawa ndizo na mkati yangu wanafaa wajue hivi ni nini hiyo one thing.
Mm. Eh, bana. Mi saa kitu so na advice.
Wewe mimi sijui hata Godi tena walisema wewe si ni
Sawa, mi okay.
mm,
advice.
So kitu mi naweza ambia tu msanii mwenye ni kama mimi kwanza, acha kwanza niambie mwenye ni kama mimi, mwenye ni up and coming, si upcoming.
Hata kuna wakubwa wenye unaona wanafanya ufala
mm.
Ah, nataka tu kuanzia kwanza hao wenye wako huku kwanza.
wote ndio twende.
Kwanza ni believe tu. Unajua ndio kuwe na believe, lazima kuna kitu inakuonyesha yenyewe unaweza. So ni ubelieve, we yani uaminie kitu. Unajua hizo wanasemanga pia talanta imewekwa kwako, lakini sasa ni wewe uaminie yenyewe. Unaona Kipchoge
Waamini.
Hata Nyasha alikwambia aminia.
angeamini. Ai, labda bas, aminia. Labda Kipchoge alituma kwa duka katoka Siaka na akaona yenyewe kai kitu inalipa.
Kasema siaka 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 siaka.
Bana, unaona? Inaanza na zoezi, si ndio?
Kuna zoezi unaweka hapo, hata usanii ni zoezi tu. Kuna venye tu, especially kama kwa kurap, kuna venye sometimes unataka unaweza rap sing nini nini, so lazima lyrically wise lazima bado uweke zoezi. Unaweza kuwa labda on pen uko sawa, sijui hata kama chuo mlikuwa na watu kama hao, mtu anaweza andika mistari lakini delivery hawezi.
Kwa sababu hata kurekodi ni mtihani bana.
Ni noma. Na kuna mtu anaweza kuja kuchapia ngoma ya Nyashi yani, lakini kwa kuandika hawezi.
Na hizi ni ngumu.
Si unasikia kuna watu wako na manini maghostwriter ama wanaitagwaje?
Msanii iko mara mbili.
Iko mara mbili.
Kuna msanii anaweza andika na aimbe, na kuna msanii anajua kuandikiwa na anaimba vizuri na ako na sauti
Na inakubalika. Na anaimba vizuri.
Kama Rihanna.
ya kujua naweza hata
So kwa ma upcoming juu najua kupata mtu like najaribu tu kusema ni zoezi juu like hata ndo ufike pali uko na maghostwriter kama kina, acha nisiseme waseme
Hawasemi tu. Mbona?
Acha nitumie mtu wa majuu, Drake walisema Drake ako na walisema Drake
Sema hata Kenya, hata kina Pozo wameandikiwa, wanajifanyanga hapa
ameandikiwa, si ndio? Lakini ni vile ame reach hiyo level ya anaweza afford hata
kulipa huyo songwriter.
So kwa upcoming, so lazima kwanza si lazima ujiuze ndio nyewe watu waone nyewe, nikighostwrite, hebu angalia delivery ya Scar, nikimwandikia ngoma si ataiua mbaya, si ndio? So kitu ya kwanza ni belief, alafu so kuje practice, alafu bado discipline, uweke tu discipline kidogo tu, itataka mingi.
Wewe mwenyewe uko na discipline.
Mimi niko na discipline juu, wacha kwanza kisha nikwambie, unajua discipline kulingana na venye sikia.
Wewe hata time hujui. Discipline, unasikia discipline? Si ati upigane ufanye nini?
Wacha tujakuja hivyo.
Discipline ni kweli. Wewe ngoja producer.
Acha nikwambie mali discipline yangu inaingilia. Acha nikwambie mali. Acha ni tu.
Sio mnisa mwenye anajitetea.
Sikia, acha nikwambie mali discipline yangu inaingilia. Bora amesema yenyewe music bila do haiwezi. Wewe uko 10 years. Wewe uko na, unataka kuniambia uko na discipline kusema hii do yenye inaendea stu. Hizi ni mzinga ngapi tu? Na leo kwanza, leo ni lini? Leo ni Sunday. Leo kuna reggae pale Kifaru, eh?
Leo ni duda.
Kuna reggae ingine sijui wapi, eh? Kuna manzi labda ni umeshinda umemsuka wiki mzima, mbona leo nisimpeleke bana hata ni pale mama nilishe hapo kwenye.
Ni mbaya.
Unaona? So bado si unaona kuna discipline inadai. Ukiitwa kwa show kama venye wewe ulikuwa umeniita KTN, niende tu tuseme hapo, si hata look bado sijainvestia. Wewe kuna discipline tu inataka kwa usanii bado, si ndio?
Msanii atakubali time.
Hapo kwa time, hapo kwa time bado, hapo kwa time nayo iko
Anatetea vitu zingine hapa. Kwa time.
acha nimalizie hapo. Hao wakubwa hao star advice kwa saa hii.
What advice kule ni kina nani hao?
Time itafika.
Kule ni kina nani?
Unataka tu walili
Wewe ni nani wewe? Wewe ni upeana advice. Anapewa advice hata na mama yake.
Walai.
Hata anapewa advice mbaya, sikia wewe, anapewa advice mbaya hata na manzi yake.
Advice ndapatia wasanii, advice ndapatia wasanii wakubwa ni wajue pia our time is coming. Si ati our time is coming, time yetu imefika pia sisi.
Sasa hivyo ndio unaogopa kumwambia. Unajua hivyo ndio ulikuwa unaogopa kuambia. Lazima waone.
Na waone pia time yetu pia imefika sasa.
Uendelee kuandika ama walale unaovertake.
Na overtake. Kazi ndio itaongea ama si ndio?
Sasa tuseme kitu kazi.
Hivyo hivyo.
Producer Ray, ni nini hiyo msanii unasikianga huyu msanii amenisirisha? Nimesirika.
Mi wacha tu niseme like
Ni mbaya.
wacha tu niseme mziki inalipa. Hiyo ni kitu najua. Na mi hakuna mtu anaweza ni convince mziki haina do. But ndo hii do ikam, lazima pia kama msanii sacrifice. No. Mimi personally kama producer pia mimi nimesacrifice vitu mingi sana. Unachekingi kuna hii stuff wanasema knowledge na time. Unajua? Like lazima utumie one thing to get the other, unaona? So unapata like watu wengi hawataki kuinvest hiyo. So unapata yani, so sorry, knowledge, time na money. Lazima utumie vitu mbili ndio upate moja, umeelewa?
Mbili ndio upate ingine.
So kama unataka do, lazima utumie time na knowledge yako. Kama unataka time, lazima utumie money na knowledge yako.
Money na knowledge.
Ndio create hiyo time. So unapata usanii iko na hivyo pia. Lazima tu ukijua like hii pia ni career.
Unacheki, lazima uiplanie, lazima like mi naweza ambia mtoto anataka kuingia kwa music, kama unataka kuwa serious kabisa, kuwa na plan na hii kitu. Useme "Hey, nataka kwenda studio nijisikie, like ni record nijisikie vile naweza sound," like kuwa na hiyo plan tu, unaona. So unapata wasanii wengi na feel ukishagundua vile unataka brand yako ikue, vile unataka kupush mangoma, inakuwa rahisi. Na pia kitu naweza advice wasee, fanya ma freestyle, piga ma freestyle, like tokea hizi ma events, tokea kama NFM, wale watu wa tu tu tu, unajua wase hawa jamaa hasa ni bamba juu una feel mse ako na hiyo kitu hasa ananibambanga juu ako na psych by the
Sisi ndio NFM, sisi. Hadi saa zingine wasanii bedhe ase wamesumbua, juu hadi wasanii wanaendanga kuwaona.
amesumbua sana.
Na hata saa zingine wanapewa interview.
Mi nakumbuka there was a time nilikuwa kaa wasee, by the way. Nimekwambia nilikuwa msanii kitambo. Kuna place tungeenda bro, like sahii bro nili shift kwa production, siko kwa usanii sana, but bado like yezi nishinda, unaona.
Kwani sasa wewe si msanii? Si pia producer ni msanii.
Technically bado hizo ni vitu mbili tofauti kabisa.
Kwa nini?
Sijui nitakuexplain aje. For example, kuna difference ya cinematographer na videographer. Niko right ama niko wrong? Unaona? So unapata
Producer huu ni kama usanii ilimfanyia ile kitu. Nasikia ameitoka.
haijanifanyia
Acha nikwambie, kuna tofauti tofauti.
Fungua,
Lakini nilikuwa msanii siku moja.
eh?
Acha tuseme kitu iko ndani yako iwezi hepa.
Haiwezi toka ukweli.
Lakini mimi nasema bado wewe ni msanii.
You can only be, bado mimi ni msanii.
Umesema haiwezi toka.
Ngoma yangu iko pale Spotify, enda ucheck.
Tuambie. Mimi na mwana ndio amedrop ngoma last year najua.
Wa,
Na last year.
Zimedrop hata hiyo mwaka ni.
Hata sasa ona.
Unaona?
tufike, haiwezi luka.
Mbona anaruka usanii? Mbona anaruka?
Nasema tu, so unapata maybe mi na believe there's time for everything, unaona?
Why you skipping? Yes.
Pengine kuna hiyo time itafika watu wata release mangoma, unaona? Sasa hiyo acha tuseme ni season ya ku compound, like kuna build tu pole pole, hiyo season itafika tu. So anyway, kenikuwa nasema ni wasanii wafanye hizo ma freestyle, like kutokea hizo ma place, like jiexpose, enda ma interview, kaa wewe umeenda hizo interview, at least umeanza kuji familiarize na hizo ma place kama KTN, unajua.